Bwana Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya jana Jumamosi kutepeta mbele ya timu ya Mlandege kwenye fainali za michuano ya Mapinduzi Cup, kocha wa timu hiyo kocha BENCHIKA ameibuka akisema kwamba tofauti na watu wengi wanavyoweza kudhani, hawakuenda Zanzibar kwa ajili ya kuchukua kikombe, bali BENCHIKA anasema alikwenda kwa ajili ya kukichunguza kikosi chake na kukifanyia kazi, ambapo ameona mapungufu makubwa. Ameona kwamba bado anahitajika kiungo mkabaji mfano wa Kanuti na mapungufu mengine mengi. Amesema mapungufu mengine mengi yaliyopo ni kama vile upande wa striker ambapo wanatengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia. BENCHIKA anasema hapa kuwa wamerudi nyumbani akiwa anatambua wapi anatakiwa kupafanyia kazi zaidi ili kuhakikisha wanayafikia malengo yao ya msimu wa 2023 na 24. Anasema wengi wameanza kuwa na mashaka na mchezaji Babaka, na kwamba anasema niwaambie tu kuwa huyu ni kiungo mzuri sana, kafika muda mchache, hivyo kutokana na michuano ya AFCON tukirudi nyumbani kuna wachezaji watabaki kambini ili kuweza kujifua zaidi. Anasema niwaambie kuwa tumejipanga kufanya makubwa zaidi na tutafanikiwa, muda utaongea wenyewe. Amesema hivyo BENCHIKA ambaye ni kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, endelea kufanya unyama mkubwa wa kushare mastori yetu, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.